Ya kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutusaidia kufika siku ya leo hii tukiwa na afya njema hapa Songea, mkoa wa Ruvuma. Pili ni shukuru sana Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam ambacho kwa kusema kweli kimeweza kutengeneza kuwa na programu ambayo inatoa fursa na hata wale ambao wanakuwa wana muda mchache kuweza kupata maarifa, kwa maana elimu ambayo sasa ndio tunaona leo hii swala linaendelea. Tatu, niwashukuru sana wasimamizi wangu ambao tumekuwa nao kwenye safari ndefu ambayo mimi nimeianza mwaka 2019 Januari 2019, 2020, 2021, 2022 mpaka leo 2023 ndio namaliza. Ni safari ndefu ambayo ilikuwa inaambatana na milima na mabonde pamoja na changamoto mbalimbali. Nawashukuru sana. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, niwashukuru sana taasisi ninayofanyia kazi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Wao kwanza walinipa kibali cha kuja kusoma, kwa sababu ili kusudi uweze kwenda kusoma ni lazima uombe na uruhusiwe kwenda kusoma. Lakini la pili, wamekuwa wakiniruhusu mara kwa mara kuhudhuria program mbalimbali za chuo. Na tatu, hata leo hii shughuli ya leo wao ndio wamenipa ruhusa mimi kuja huku Songea, kwa sababu otherwise nisingekuwa Songea. Sasa labda nizungumzie swala moja kwamba umuhimu wa elimu umekuwa ukitajwa sana. Wengine wanasema elimu ni bahari, wengine wanasema elimu haina mwisho. Nakumbuka marehemu Captain Komba na bendi yake ya Toti aliwahi kuimba wimbo mmoja akisema, ikiwa utaona elimu ni ghali basi jaribu ujinga. Wengine wanasema knowledge is power. Haya yote yanajaribu kuelezea umuhimu wa elimu. Sasa ni wasihi Watanzania wenzangu kwamba tutumie fursa hii ambayo Open University wanayo, hata wale ambao inawezekana huko nyuma kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kupata fursa ya kuweza kuingia darasani, lakini sasa hivi wanaweza wakaingia. Ni kweli ina changamoto kwa sababu katika mfumo uliopo ni kwamba mwanafunzi anakuwa na muda mfupi sana kuzungumza na mwalimu. Muda mwingi anatafuta mwenyewe nini cha kufanya na nini cha kufanya. Lakini kwa kufanya hivyo inamwezesha huyu mwanafunzi kupata maarifa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na mimi kusema kweli, baada ya yani ukinilinganisha kabla sijaanza kusoma na sasa, nimepata maarifa mengi sana. Na niahidi tu kwamba haya maarifa niliyoyapata nitayatumia kwa ajili ya maendeleo pamoja na ustawi wa nchi yangu. Na labda nimnukuu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye mwaka 1960 aliwahi kunukuliwa akisema kwamba, tena hii nukuu kwa sisi ambao tumesoma zamani kidogo, hizi nukuu zilikuwa zimetengenezewa sehemu maalum ambayo ilikuwa inakaa shuleni pale. Alisema hivi, "For those who receive this privilege," akiwa anamaanisha elimu, "therefore they have a duty to repay the sacrifice which others have made. They are like a man who was given all the food available in a starving village in order that he might have strength and bring back the food from a distant place. If he takes the food and does not bring help to his brothers, he is a traitor." My brother, I'm not a traitor. Thank you very much.
General Doctor, una lipi la kupigilia msumari hapa katika kauli yako ambayo ulisema wewe mwenyewe? Yes.
Ni kweli sisi kama jeshi tulishiriki katika kuelezea pale kwenye kigoda cha Mwalimu Nyerere kuhusu miaka 20 baada ya Mwalimu Nyerere, mambo ya usalama, ulinzi na usalama. Mimi niseme kwa kifupi sana kwamba haya yote ambayo tunayoona leo, amani tunayoishuhudia leo imetengenezwa. Misingi ilianzwa huko nyuma huko, kwamba ambapo Mwalimu alitengeneza misingi yote ambayo leo hii tunajivunia kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inakuwa salama. Na amefanya mengi sana ambayo of course kwenye kile kigoda tulizungumzia pale, hata muundo wenyewe wa jeshi lenyewe unaendana na maono ya Mwalimu ambao unasababisha mpaka leo hii tuna amani kwenye nchi yetu.
Katika shahada yako tumeona pia umefanya utafiti eneo la peacekeeping operation.
Operations, yeah.
Unaweza kutuambiaje hapa changamoto mpaka ambapo umefanikiwa?
Mimi niliamua kujikita kwenye hilo kwa sababu ni eneo ambalo kusema kweli na wadhani sasa hivi linapaswa kuliangaliwa, kwa sababu sasa hivi kama unavyofahamu kwamba Umoja wa Mataifa uliundwa kwa ajili ya kusababisha kuleta amani katika dunia, na chombo kikubwa ambacho Umoja wa Mataifa unatumia Ni swala la peacekeeping operations ambazo nchi mbalimbali zinashiriki. Sasa ukiangalia migogoro inazidi kuwa mingi. Yaani ukiangalia unakuta matatizo yanazidi kuwa mengi. Sasa nilichokuwa nakiangalia mimi ni kwamba je, vipi Umoja wa Mataifa kwa kutumia hiyo inayoitwa peacekeeping operation imeweza kufanikiwa kusolve migogoro, nikichukua mfano wa Democratic Republic of Congo na yule wa Darfur. Sasa ukitaka kupata kiundani, chukua hiyo thesis niliyoifanya, utaelewa nini kimo mle na nini nimekipendekeza.
Sawa, pia una nyadhifa nyingine, wewe ni mwenyekiti wa bodi ya wajumbe wa bodi ya utalii TFS. Hiki sasa kinaenda kuongeza nini baada ya kutunukiwa?
Maarifa ni maarifa, ndugu yangu. Maarifa ni maarifa, hata kama utasoma kozi ile ile, lakini ukija kurudia tena utakuta kuna maarifa mapya. Naamini na ninaelewa ya kwamba nimeweza kuongeza mambo mengi sana kwenye kile ambacho nilikuwa nakifahamu awali.
Kutokea ambapo watu wengi walikufahamu kulingana na ngazi za rais ambapo walikuwa wanaita mpambe, na sijua kwa nini walikuwa wanaita vile kwa lugha ile. Labda sasa hivi tunaweza tukawaambia Watanzania Meja yuko wapi na kipi kitaendelea baada ya hapo.
Hapana, mimi napatikana, mimi ni mwajiri wa mimi nafanya kazi makao makuu ya jeshi. Niko makao makuu ya jeshi kwa sababu hata kule nilikwenda nikitokea makao makuu ya jeshi. Kwa hiyo naendelea na shughuli mbalimbali za kijeshi.